Unapotaka unabii, usitake kile unachokitaka wewe, bali taka kile ambacho Mungu anahitaji kuzungumza na wewe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, no, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 18, kianzia mstari wa 4 pale, tunakutana na mtu anaitwa nani? Yehoshafat na Ahabu. Wameungana pamoja, wanataka kwenda kupigana vita. Lakini Yehoshafat anamwambia Ahabu, tumuite nabii tumuulize neno kwa Bwana. Yaani tuulize kwamba kwenye hii vita tutaenda kushinda. Ahabu akamjibu Yehoshafat, mimi na manabii hapa na amenitabiria, na watu walitabiria hapo kwamba nenda utashinda, nenda ye. Lakini Yehoshafat hakuridhika na yale majibu, kwa sababu Yehoshafat aliona hapa, mbona kama sio sauti ya Mungu naijua. Akaambia nitafutie nabii. Hapa kuna mtu mmoja ni nabii kweli, la sababu jamaa anitabiriaga ninachokitaka mimi. Yeye tu anitabiriaga tu mabaya tu. Yeye anitabiriagi kwamba utapata kazi hata. Yeye anitabiriagi nitapata hata mume. Ananionya acha uzinzi. Ananionya acha kwenda kwa waganga. Sasa mimi nimekuja hapa naumwa mgongo. Bado nitabiria kwamba mgongo unasumbuliwa na kwa nini mgongo unateseka hapa? Yaani nakuzungumzia wewe, sio Ahabu sasa mfalme. Haleluya. Yehoshafat akasema, naomba niite huyo mtu. Sasa wakati anaenda kumuita huyo mtu, kumbuka Ahabu ni mfalme, ni rais. Akamtuma mjumbe. Mjumbe akaenda akampanga. Akaenda jamaa wangu, naomba safari hapo usimwangushe mfalme. Hebu kaongea kile ambacho mfalme anafanyaje? Anakitaka. Akamjaza, akamjaza, akamjaza. Wakaja njiani pamoja. Sawa, twende. Wakafika wapi? Ikulu. Walipofika ikulu bana, Yehoshafat nani? Nani yule? Mikaya. Nabii Mikaya akaanza kutabiri anavyotaka. Nenda utashinda. Nenda tafadhali. Nenda usijali utashinda. Ahabu akashtuka, huyu jamaa je kunitabiria haya? Leo ametoka wapi haya anataka kunitabiria? Ananiziaki huyu, akamwambia nakuapisha kwa neno la Bwana. Niambie Bwana anasema nini? Akasimama pale kinabii sasa. Nini? Kwa nini? Kwa nini Mikaya akasimama kinabii? Nani akajua? Nani akajua? Mikaya akajua, kumbe jamaa anataka kusikia nini Mungu anasema na yeye. Acha nimwambie sasa. Ninachotaka kukuambia ni nini? Ukitaka unabii leo au kwenye ibada yote ya kinabii, usimpange Mungu. Nimesema ila muache Mungu azungumze kile ambacho anataka azungumze na maisha yako.
Oh yes.
Sio kwamba hajui, anajua vizuri sana. Sio kwamba haoni, anaona vizuri sana. Ila unapoona anazungumza naye juu ya kwenye biashara, baada ya kuzungumza juu ya afya yako, ana hiyo agenda ya biashara imekuwa ya muhimu sana kwake. Unapoona Mungu anataka kukuonya wakati unataka kuambiwa kwamba utaolewa, utaoa, we achana hizo agenda, tembea na ile agenda ambayo Mungu anazungumza na wewe. Shida ya kanisa la leo, tunataka kile tunachokitaka, sio kile ambacho Mungu anakitaka kwetu. Narudia, shida ya kanisa la leo, tunakitaka kile ambacho tunafanyaje? Tunakitaka, sio kile ambacho Mungu anakitaka. Sasa nikwambie siri moja. Sisi hatujawahi kutaka tukashiba. Namba moja. Sisi hatujawahi kutaka tukapatia tunachokitaka, bali kila tunachokitaka ni mtego kwetu. Ungejua kutaka kila ambacho Mungu anakitaka, ungepokea furaha. Ila kwa sababu unataka unachokitaka, tunapokea nini? Miiba. Mikaya akaanza kutabiri.
Akaambia, naliona kundi la Israeli kama vile mchungaji asiyekuwa na kondoo. Nikatazama ni kwa nini? Nikamwambia naona nachokiona utaenda kupigwa vitani. Mtafeli vita. Jamaa akakasirika. Ndio kama watu wengine hapa. Anatabiria tabiria nini sasa? Sina hata kanisani tena. Kanisa la leo kuna kazi. Wewe mwenzako, kanisa la leo kuna kazi. Kuna nini? Tuna kazi sana. Ahabu akasema, huyu jamaa weka ndani hilo, weka ndani. Jamaa akashikwa. Nabii wa kweli bana, huwa ukimziaki ukimsema vibaya anakucheka, kwa sababu anajua anachokizungumza ni Mungu ameongea naye. Na Mungu hajawahi kukosea, ila mwanadamu kila siku tunakosea. Akaambia hakuna shida. Ahabu akamwambia wale walinzi wa gereza, na huyu jamaa apatiwe chakula kwa tabu. Maana yake kama ilikuwa ni kwa masaa 12 au dada apewe chakula kesho asubuhi, asipewe leo. Akamwambia, naye Mikaya akamwambia, nenda, ukirudi Bwana akuzungumza na mimi. Angalia sasa unabii ulivyo. Angalia unabii ulivyo. Napokutabiria huwa kuna mazingira yanaandaliwa ya ule unabii wako kutokea. Yanaandaliwa mazingira ya ule unabii wako kufanyaje? Kutokea. Angalia, Biblia inasema wakaenda vitani. Walipoenda kupigana vitani, mfalme wa ile nchi ambayo anapigana naye akawaagiza wanajeshi wake wote kwamba wasipigane na mtu mwingine isipokuwa mfalme wa nani? Wa Israeli. Walipomuona Yehoshafat, kwa sababu walipoenda vitani, Biblia inasema Ahabu akavaa kijeshi, akavaa nguo za chuma, alafu Yehoshafat akavaa nini? Kama mfalme. Biblia inasema walipomuona Yehoshafat wakadhani ni nani? Ndo Ahabu mwenyewe ndo mfalme. Kwa sababu kuna wafalme wawili, mfalme wa Yuda, mfalme wa Israeli. Yehoshafat Biblia inasema akakimbia akilia, Mungu niokoe. Wakati mwingine jifunze kitu kimoja. Ukiingia kwenye ugomvi na mtu ambaye ana ugomvi na Mungu ni hatari kwako. Unapokuja hapa uwe makini sana na watu ambao, kwa sababu kanisa lolote linakuwa na makundi mbalimbali. Uwe makini na makundi ambayo yameshajichoka kanisani, ambao kazi yao ni kuwasema watumishi wa Mungu ndani. Ukiingia kushiriki vita yao ya kumpiga mtumishi wa Bwana, upanga uko juu yako. Yehoshafat, Ahabu Mungu alishamkataa. Yehoshafat ameenda kujichanganya. Yehoshafat alikuwa ni mcha Mungu, ni mfalme amemcha Mungu. Mungu amemkataa Ahabu. Yehoshafat ndio yuko na Mungu. Akaenda kuingilia kati vita ya adui wa Mungu. Ahabu alishakuwa nani? Adui wa Mungu. Bila sema akakimbia. Bila sema Mungu akamhurumia, akamuokoa. Wakati wanakimbia, wakati wanafanyaje? Bila sema akachukua mshale kijana mmoja. Bila sema akachukua kijana mmoja mshale, akarusha ule mshale kwa kubahatisha. Yaani mtu tu amechukua hivi, acha nirushe tu, wampige hata mtu yoyote kule. Angalia neno la kinabii linavyokuja kutokea sasa.
Oh yes.
Biblia inasema akachukua mshale kwa kubahatisha. Bwana akutendee muujiza kwa namna hiyo leo.
Yes, amen.
Kwa kufanyaje? Kwa kubahatisha. Biblia inasema akarusha ule mshale. Biblia inasema akapiga maungio ya nguo kwenye kiuno ya nani? Ya Ahabu. Ule mshale ukampata Ahabu pasipo kujua kama mlenga nani? Ahabu. Biblia inasema damu zikafanyaje? Zikamwagika. Ikafika jioni akafa. Neno la kinabii likatokea. Biblia inasema Israel wakakimbia kama wasiokuwa na nini? Neno likatokea kama asiokuwa na kondoo asiokuwa na mchungaji. Ninachotaka kuambia, ukiwa kanisani, sana sana kwenye huduma hizi za kinabii, jifunze kitu hichi cha msingi sana.
Jifunze kutaka kusikia nini Mungu anasema juu ya maisha yako.
Oh yes, amen.
Usijipangilie kwamba Mungu aseme nini kwangu, bali mwambie Mungu, nipo tayari hapa, nahitaji kusikia sauti yako.
Amen.
Sauti ya Mungu haina majuto na haijai kuwa na makosa. Mungu akizungumza na wewe juu ya ndoa, Mungu akitaka kuzungumza juu ya biashara, Mungu akitaka kukuonya, Mungu akitaka kukubariki, akitaka kukuponya, atafanya vyote atakavyo yeye.
Oh yes.
Lakini namba mbili pia, unaposikia ibada kama hizi hapa ya unabii na kufunguliwa, kwanza unaposikia ni ibada ya unabii, naomba niwaambie kitu kimoja. Mungu awasaidie muweze kujua nini maana ya unabii. Nimesemaje?
Mungu atusaidie tuweze kujua nini maana ya unabii.
Mimi hapa nilisimama mbele yenu, haki ya nani nikijua unabii wa kweli wa Mungu ambaye Mungu anamtumia katika viwango vikubwa, nina shauku ya kupokea unabii kuliko wewe. Tukienda pamoja sehemu ambapo kuna nabii wa kweli na Mungu anamtumia katika viwango vikubwa, I tell you sure, mimi ninakuacha wewe. Sasa, mimi ni nabii na Mungu anazungumza na mimi, lakini nina shauku kuliko wewe.
Oh yes.
Haunielewi. Ukijua sauti ya Mungu ni nini, utakuwa na hamu kuliko kitu kuliko unavyofikiria. Shida mtu akisikia ni ibada ya kinabii, nitaenda siku nyingine, hakuna shida. Yaani ni sauti ya leo ni ibada ya kinabii. Ningewahi hapa saa 3 nije nipige maombi kwamba Baba, hata katika watu 20 watu 50 utakaosema nao, naomba niwe mmoja wapo, hata mafuta nidondokea mmoja wapo.
Oh yes.
Kwa sababu unabii hauji kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walizungumza yale kutoka nini? Walizungumza yale kutoka kwa Mungu, wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu ndani yao. Waraka wa Petro. Haleluya. Haleluya. Kwa kama ni Mungu anazungumza kupitia nabii wake. Oh, mimi ningelikuwa ni wewe leo. Yaani kuanzia jana na leo hata nisingekula. Unajua kwa hivi? Inawezekana Mungu ana mpango wa kuzungumza na wewe leo, lakini una mazingira unaweza ukamwandalia Mungu ukapiga mkwara muujiza wako. Unafahamu mkwara? Mkwara mkwara. Sorry. Bwana akupe neema.
Amen.
Lakini sasa mjue nabii na ujue unabii. Unajua shida ya kizazi cha leo, tuna shida ya manabii wa kweli. Tuna shida? Ila shida nyingine, tukiwapata manabii wa kweli hatuwataki. Tunataka wa uongo kutudanganya danganya tu. Hiyo ndio shida pia. Hawa kweli tunawapinga na kuwaona na maana. Wale wa uongo tunawakumbatia vizuri sana. Hiyo ndio shida. Bwana akupe macho.
Amen.
Bwana akupe macho.
Amen.
Bwana akupe nini?
Macho.
Bwana akupe nini?
Anipe macho
na ufahamu. Sio tu macho.